Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye tafakari yetu ya Dominika ya 26 ya mwaka B katika kalenda liturujia yetu ya kanisa. Karibu tusikilize Injili ya Mwinjili Marko sura ya 9 mstari wa 38 hadi 43, mstari wa 45 na mstari wa 47 hadi 48. Yohane alimwambia Yesu, "Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani nasi. Tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi." Yesu akasema, "Msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninena mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amin nawaambia, hatakosa thawabu yake. Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali ukaingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako Jehanamu, kwenye moto usiozimika. Na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali ukaingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika Jehanamu. Na jicho lako likukosesha ling'oe ulitupe, ni afadhali ukaingia katika ufalme wa Mungu uchongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika Jehanamu, ambamo humu funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Injili yetu inatuonyesha Mungu wetu asiyebagua, Mungu anayewapa wote wanaoamini zawadi ya Roho wake, yani Roho Mtakatifu. Ni Mungu asiyekuwa na mipaka, anatoa vipaji kwa mpendaye. Ndugu zangu wapendwa, kiini cha ujumbe wa masomo yetu ya Dominika hii ya 26 ya mwaka B ni kwamba watu wote waliobatizwa wamepewa kipaji cha Roho wa Mungu na sio tu kikundi cha watu fulani au viongozi fulani. Hivyo, ishara ya mfuasi wa kweli wa Kristo ni kule kuonyesha huruma na kupokea vipaji vya wengine bila kubaguana. Katika Injili tuliyoisikia tunapata mawazo matatu makuu. La kwanza, Yesu anakaripia wivu wa wanafunzi kwa kumkataza aliyewiga pepo sababu tu hakuwa mmoja wao. Pili, Yesu anaonya vikali kuhusu kuwapotosha na kuwaingiza wengine dhambini. Na tatu, makwazo yatokanayo nafsini mwetu na vile vinavyosababisha makwazo hayo sharti ving'olewe. Mitume wamepata kipaji cha kumfukuza pepo wachafu kwa jina la Kristo. Njiani wanamuona mtu mwingine asiyekuwa miongoni mwao akifanya kama wao. Wanamkataza, lakini Kristo anawakemea na kuwaagiza kutokufanya hivyo. Kwa kitendo hiki cha mitume na kile cha Yoshua katika somo la kwanza ambalo linapatikana kitabu cha Hesabu sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 17 na 25 hadi 29, tunaalikwa na sisi pia kuwa waangalifu tusije tukachukua Ukristo wetu kama chama au kikundi cha upekee ambapo wengine hawana haki kuingia. Huenda wakati mwingine tunajisikia kama na sisi tuna urithi wa kiroho wa Yesu peke yetu. Tukumbuke kuwa kila mmoja wetu amepewa kipaji cha Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi ya uinjilishaji ili neno la Mungu lienee duniani kote. Wapendwa, tunaalikwa basi kuepukana na vishawishi na vilema vya kubaguana katika utumishi wetu. Kila mmoja wetu katika nafsi yake, tusibaguane katika utendaji wetu, tuepukane na wivu na ubinafsi. Vilema vya kubaguana, wivu na ubinafsi vinatufanya tutafsiri kazi ya Mungu kwa mawazo ya kibinadamu. Tunafikiri tunaweza kuweka mipaka katika kazi ya Mungu. Tunapenda Mungu afanye kazi nasi tu na si wengine. Wivu na ubinafsi unatufanya tuwaonee wengine kwamba hawafai mbele ya Mungu. Lazima tubadilike, tujue wazi kuwa Mungu anatenda kazi Na mtu yoyote yule aliye tayari kuwa chombo chake. Tuondokane na vilema vya wivu na ubinafsi ili tuweze kufurahia kazi za Mungu kwa kila mmoja wetu. Wapendwa, tumuombe Mungu ili macho yetu na akili zetu vifunguke, tuweze kuona picha kubwa ya utendaji wetu, atutoe kwenye mawazo finyu ya ubaguzi, mawazo asi ya mgando yanayotukwamisha katika utumishi wetu, hasa utumishi wa uinjilishaji. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Padre Jacob Mwita, padre wa Jimbo Katoliki la Kayanga. Nawatakia Dominika njema.